Huko katika bahari ya Hindi, kusini mashariki mwa Afrika, kinapatikana kisiwa cha Madagascar, taifa linalokaliwa na watu milioni 26.3 kutokana na takwimu za mwaka 2018. Madagascar inajulikana kuwa moja ya visiwa vikubwa zaidi duniani. Pia ni maarufu kwa aina yake ya pekee ya wanyama wanaopatikana huko kama lumeri na vinyonga. Hivyo mara nyingi hutajwa kuwa maarufu kwa watalii kwani mandhari yake ni ya kuvutia sana. Licha ya mandhari mazuri, Madagascar imewahi kuvunja rekodi hasa katika tasnia ya mpira ya miguu kwa kuishangaza dunia mnamo mwaka 2002, mabao 149 katika mchezo mmoja ndani ya dakika 90. Je, hii inaweza kuingia katika akili yako? Mchezo wa mpira wa miguu umekuwa sehemu kubwa ya burudani katika mataifa mengi ulimwenguni. Karne na karne umekuwa ukiteka hisia za wapenzi wa soka, macho na masikio. Kikawaida mchezo huu hudumu ndani ya dakika 90, lakini endapo dakika hizo 90 zitashindwa kuamua ama kuleta hatima, basi unaweza kudumu mpaka dakika 120 endapo mechi inayochezwa ni fainali yoyote ile. Iko hivi, Oktoba 31 mwaka 2002, kitabu cha rekodi ya dunia The Guinness kiliandika historia kubwa na ya ajabu kuwahi kutokea wakati wa mechi ya ligi ya Madagascar iliyohusisha klabu ya AS Adema dhidi ya klabu ya Solemene, na AS Adema kuibuka na ushindi kwa kupachika nyavuni mabao 149 kwa 0. Ilikuwa mechi ya soka ya chama iliyochezwa huko Toamasina, Madagascar kati ya timu mbili hizo, na inashikilia rekodi ya dunia ya alama ya juu zaidi katika mechi yoyote ya soka inayotambuliwa na The Guinness Book of Record. Solemene walipoteza mchezo kwa makusudi dhidi ya wapinzani wao wakubwa AS Adema katika maandamano yaliyokuwa yamepangwa kabla ya maamuzi ya waamuzi ambayo yalikuwa yamepingana nao wakati wa mchujo wa awali wa timu nne. Ligi hiyo ilihusisha timu nne zinazocheza mtoano katika hatua ya mwisho kumsaka bingwa wa ligi hiyo. Mchezo wa kwanza, Solemene ambayo ilikuwa bingwa mtetezi ilitoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya DSA Antananarivo katika mechi ambayo DSA walipata penalti katika dakika za lala salama kama bahati, penalti ambayo ililalamikiwa sana na Solemene wakidai mwamuzi amewaonea. Matokeo hayo ya sare yalimaanisha kwamba Solemene waliutema ubingwa na hawana nafasi ya kutetea ubingwa wao. Sasa katika kuonyeshwa kuchukizwa na maamuzi ya waamuzi wa mchezo uliopita, wakaamua mechi iliyofuata wajifunge wenyewe, na kweli walijifunga magoli yote 149. Walioshuhudia mchezo huo walistaajabu na kushangazwa kwa kile kinachotokea uwanjani, ambapo walisema kila mpira ulioanzishwa waliupiga golini kwao na kujifunga, huku wachezaji wa timu pinzani wa Adema wakisimama tu na kuangalia. Mwisho wa siku Adema akatawazwa kuwa bingwa mpya wa ligi hiyo, huku shirikisho la soka la nchi hiyo MFF likimfungia kwa miaka 3 kocha wa Solemene Zakabi na wachezaji watatu wakiongozwa na nahodha Manatranirina Adriana pamoja na aliyekuwa nyota wa timu ya taifa ya Madagascar Mamisoa Razafindrakoto kwa kuonekana kuwa mstari wa mbele kwenye kupanga matokeo hayo. Wachezaji wengine walionywa, huku mwamuzi wa mchezo huo akionekana hana kosa lolote kwa kilichotokea uwanjani, kwani binafsi alishangazwa na kile kinachotokea pasi na kujua sababu. Wakati mechi ikiendelea jukwaani, kulikuwa na tafrani kwa mashabiki, kwani walitaka kurejeshewa pesa zao za tiketi kwa sababu ya kile kinachotokea ama kile kinachoendelea uwanjani. Hapo ndipo serikali ya Madagascar kupitia Wizara ya Michezo ililazimika kuingilia kati kuokoa jahazi na kulifanyia marekebisho makubwa shirikisho la soka la nchi hiyo kuzuia upangaji wa matukio ya aina hiyo kujirudia. Hii ni Beyond the Game ya Unique Media. Mwandaji na msimulizi wa makala haya ni Rebecca Barnaba. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama Unique Media TZ. Tunalinda historia, tunaishi usasa na kutabiri yajayo.